Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Asante, naomba katika mada zilizopo na mimi na mtazamo nipende kuweka kwamba misaada au michango ina madhara au faida gani kwenye jamii. Tukisema kwenye jamii tunagusa moja moja swala la kiuchumi, kutokana na neno au mafundisho yaliyopo yanamgusa Mkristo moja kwa moja katika swala zima la uchumi. Sasa niseme michango au misaada ni ile hali tu ya kumsapoti mtu kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumekuwa na michango au misaada tunaitoa kwenye jamii, kwa mfano katika maharusi, katika misiba na mambo mengine mbalimbali ya kijamii. Lakini vitu hivi vyote vinagusa uchumi wa mtu. Nipende kusikia kwamba mchungaji amesema kwamba watu walete mipango kwa mwaka unaofuata. Sasa sidhani kama kwa utamaduni wetu tulionao huwa kwenye ile mipango ambayo naweka ndasema natenga kiasi fulani kwa ajili ya michango. Mimi mwenyewe binafsi sijawahi bahatika kuweka mipango kwa kusema michango ya kijamii niseme labda nitatoa shilingi 200,000. Lakini kama Mungu amekubariki umekuwa katika hatua kuweka hata sehemu hiyo ya mpango wako kama michango katika jamii natenga kiasi fulani, ubarikiwe sana. Lakini moja kwa moja hata kama umeweka ule mpango utaathiri uchumi wako moja kwa moja. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana ya kiuchumi katika swala zima la utoaji wa michango au hii misaada. Jamani, nifafanue kwamba hii michango au misaada hii sio sadaka. Sio sadaka hata siku moja. Hakuna mtu anasema kwamba hataiona mbingu kwa sababu hajatoa mchango wala hajatoa msaada sehemu fulani. Kwa sababu kupitia maandiko sadaka zipo wazi kabisa. Na zile sadaka tunavyozitoa kweli baraka ya Mungu utaiona. Lakini kusema kwamba mimi nimeitwa sehemu fulani nikatoe msaada fulani au nikatoe mchango fulani, nimeshindwa kutoa sehemu ile pale, sio kwamba nitakosa baraka hata siku moja. Kwa hiyo moja kwa moja utoaji wa michango au misaada una athari kubwa sana kiuchumi. Kwa mfano niseme labda mimi kwa yule mtu ambaye amejiwekea bajeti kwamba mimi nitatoa misaada shilingi 500,000 na utashiriki katika huo mwaka utoe hiyo misaada, lakini itafikia kipindi kwa jamii tunayoishi utatoa misaada katika familia 3, 4, 5, ile 500,000 itakuwa imeisha. Kwa wale watakaofuata nyuma baada ya hapo, baada ya bajeti yako wewe kuisha, utajenga uadui kwao. Kwa sababu kwa nini? Kwa fulani alitoa shilingi 100,000, kwa nini leo kwangu ametoa shilingi 10? Moja kwa moja itakujengea madhara makubwa sana kiuchumi. Kwa hiyo tuamini tu kwamba kupitia hiyo hali ya utoaji wa misaada au michango tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi kwa sababu dakika ya mwisho itazaa madhara makubwa sana. Madhara mojawapo ambayo kuzaa ni moja kwa moja wewe mwenyewe kisaikolojia. Inawezekana unakuja hapa kanisani, ukisimamishwa kwenye michango utatoa 100,000, utatoa 200,000, lakini pindi utapotetereka kiuchumi inawezekana usije kanisani kwa sababu hivi nikiitwa pale mbele nitafanya nini? Umeshajiasiri mwenyewe binafsi kisaikolojia. Pia itaathiri kifamilia. Sasa inawezekana umeitwa hapa kanisani umetoa shilingi 50,000, lakini ukifika kule nyumbani mtu anasema baba, daftari limeisha. Ukamwambia sina hela. Sema baba, mbona pale kanisani umetoa shilingi 50,000? Sasa moja kwa moja mtaleta mvutano wa kifamilia pale. Ni moja ya sehemu ambayo ni ya ugomvi kifamilia, itaenda moja kwa moja katika ndoa na mambo mengine mengi. Kwa hiyo mimi niwasihi tu kwamba hata waliofanikiwa sidhani kama wamewekeza sehemu kubwa sana katika utoaji wa michango au misaada, kwa sababu ukipita hata kwenye taasisi au kwa watu waliofanikiwa, na mifano michache tu, itakuwa sio vizuri sana kuwataja watu. Kweli ikifikia sehemu kwamba bana, hata mmeenda kwenye kundi kubwa la watu mnafanya fundraising pale, wakianza hata na 500,000 na laki ngapi, yeye ataweka msimamo wa kile kiasi alichokiamua yeye. Kama itakuwa ni shilingi 100,000, atatoa shilingi 100,000. Lakini sisi watu wa daraja la chini huwa tunaenda na mkumbo. Tunaenda na mkumbo. Ukisikia fulani amesema shilingi 500,000, sasa mic inafuatia kwako, unasema ah, huyu bwana ametoa 500,000, mimi si nitakuwa ninaibisha hapa. Utatamka hiyo shilingi 500,000, kumbe umejipa mzigo ambao utaenda kusababisha madhara makubwa katika familia yako. Kwa hiyo niombe sana kwamba kila mmoja awe na kiasi. Hata katika utoaji wetu tutoe kwa kiasi. Hautaathirika endapo hautatoa mchango au msaada kwa mtu fulani. Mungu atamuinua mtu mwingine, kwa sababu katika swala zima la kiuchumi tumetofautiana. Wajumbe waliotangulia hapa wamesema kwamba mwenye kidogo anazidi kutafuta, aliye hana anatafuta, aliye nacho bado anazidi kutafuta. Kwa hiyo swala zima la uchumi kila mmoja ang'ang'ane nalo na tuwe na nidhamu na masuala yote ambayo husiana na uchumi. Naomba niishie hapo. Asante.
Asante sana, asante sana mwalimu.